Tunaweza tukasema kwa hivi sasa sehemu pekee ambayo imebakisha kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi au kwa mashabiki wa Simba kuweza kupata furaha ni sehemu mbili tu ambazo tunaweza tukazungumzia: timu za vijana ambayo imeweza kufuzu hatua ya nane bora kwenye michuano ya vijana under 20 pamoja na timu ya Simba Queen ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya wanawake. Na hapa tunaenda kukuletea kidogo msimamo ulivyo kwa upande wao, kwamba huenda Simba ubingwa akaweza kuupata kupitia timu hii ya Simba Queen ambayo tunajua kwa Tanzania miongoni mwa timu ambazo zimewekeza na zinafanya vizuri kwenye upande wa soka la wanawake ni Simba ambayo ina wachezaji ambao kila aina wa kimataifa ambao wanafanya vizuri. Simba wanaongoza ligi huku wakiwa na pointi 28 wakiwa wamecheza mechi 10. JKT Queen wamekuwa na pointi 22 ambazo wakiwa wamecheza mechi 10, huku Dar es Salaam Young Africans wao wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza mechi 9, na CC Queen kutoka nchi Iringa wao wakiwa na pointi 16, huku Fountain Gate Princess wao wakiwa na pointi 13 na Amani Queen au Mashujaa Queen wao wakiwa na pointi 11, huku Bunda Queen wao wakiwa na pointi 9 na Baobao Queen wakiwa na pointi 8 na Geita Queens wakiwa na pointi 5 na Alliance Girls wakiwa na pointi 4. Kwa endapo tu kikosi cha Simba Queen kitaweza kufanikiwa kuchukua mashindano haya ya ligi kuu, na basi wataenda kushiriki michuano ya CECAFA ambayo pia itaweza kuwapa nafasi ya kuweza kushiriki CAF Champions League. Na tunajua Simba ndio timu pekee ambayo imeweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya wanawake au kwa miaka ya hivi karibuni kwa ujumla. Kwa upande wa vilabu ndio timu pekee Simba Queen imeweza kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika, ukichukulia kwa wanawake, ukichukulia kwa wanaume, kwa sababu ya wanaume kila mwaka wanahangaika kufika hatua ya nusu fainali, lakini mara nyingi wanaishia hatua ya robo fainali. Kwa mujibu wa mashabiki wa Simba kupitia kurasa ya Simba Queen, ukiweza kufuatilia comment ambazo wana comment kupitia page hiyo baada ya timu hiyo kuweza kuposti matokeo au kitu chochote kuhusiana na Simba Queen, wanasema ni sehemu pekee ambayo tunaitegemea kuweza kutupa furaha ni nini, kwamba timu ya Simba Queen, hata wachezaji inawezekana ni kitu ambacho kinaongeza motisha kwa upande wa wachezaji wa Simba Queen kuweza kupambana, kwa sababu wanajua timu kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba wanaangalia wao kuweza kuwapa furaha ya ubingwa. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ambazo tunapatikana kama